Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV, mimi jina langu naitwa Ronald Thona. Hii leo tuko hapa Kienyeji Joint Malindi kwenye Nzele Festival, na pia vile vile pia nimehang out naye Afande Musa ambaye pia ndio bassist wa Msenangu Band. Mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Safi lakini.
Fresh sana.
Za days.
Nashukuru Mungu brother.
Mbona muziki unakupelekaje lakini?
Kila kitu iko fresh kabisa. Music inatupeleka fiti, tunashukuru Mungu kabisa.
Tuzungumzie show hii ya leo ambayo inafanyika hapa Kienyeji Joint Malindi.
Nataka niseme kwamba show ya leo ni kubwa sana. Kubwa sana, tumeandaa vya kutosha na kulingana na muda wenyewe nikiangalia show iko vizuri. Watu wamejitokeza kadri ya uwezo wao na time pia bado ni saa 4 lakini unaona tayari kumejaa tayari. So tuko na matarajio makubwa zaidi. Kufikia hapo saa 5 hivyo basi bila shaka kutafurika. Niko na hopes sana. Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na urafiki wako wewe na Manu Bayaz ambaye mmekuwa kutoka kitambo, toka Msenangu Band ilipoanzishwa hadi wa sasa umekuwa pale kwenye Msenangu Band.
Mwanzo nataka nimshukuru Mungu. Brother, haijakuwa rahisi vile kwa sababu sanaa si kazi rahisi kama vile watu wanafikiria. Na nikizingatia uhusiano wa mimi na Manu Bayaz, sisi ni marafiki na urafiki umetufanya kuwa mandugu. Tumetoka mbali kiasi na haikuwa rahisi vile. Ijapo tunakosana sana. Najua marafiki wanakosana sana hata kushinda vile watu ambao si marafiki. But we thank God kwamba sisi tukikosana hatumalizi siku. Mazee tunarekebishana na life inaendelea. So amenisaidia sana, jambo la kwanza, kwa sababu ni mkubwa wangu kiumri, ni mkubwa wangu hata kikazi. Furthermore ni boss wangu. So kuna vile amenilea na nimejikubali. Nikimkosea niko rahisi sana kumwambia brother, nimekosa, ananirekebisha. Yo, si bebi mabifu kabisa kwa mtu ambaye ananimentor kwanza. Ni mtu mwingine mwepesi sana, na katika life nimejifunza vitu vingi. Hata yeye pia hunikosea kwa sababu pia ni binadamu, na uzuri hata akinikosea yeye huwa wa kwanza kuniambia brother, nimefanya ABCD na hisi nimekukwaza, na tunarekebishana tu, life inaendelea. Tumevumiliana vitu vingi as brothers, na ndio maana kazi yetu imekuwa nzuri kutoka mwanzoni, toka Msenangu Band haijashika vile mpaka sasa hii tumefika level ambayo tunajivunia. Tumetoka katika anga ambayo tulikuwa tunadharaulika mwanzoni, but as time goes by kazi yetu inakuwa nzuri, mashabiki wanatukubali na kwa sababu ya nidhamu yetu tumekubalika sana na tunashukuru Mungu. Pale tumefika ni Mungu mazee, kwa sababu sisi peke yetu hatungeweza kabisa. Ndio maana tumefika level ambayo tumekubalika na wengi, ndio maana wenzetu pia wametutambua kwa hii show. Show ni ya Fadhili Bavyombo, msanii mwenzetu wa Hoseni Band, na ameona ni bora sana kuwe na Msenangu Band kwa hii show. Kwa sababu gani? Ile impact tumekuwa nayo na ile bidii pia tumekuwa nayo. So mimi nashukuru Mungu, pale tumetoana mazee ni mbali sana. Wengi wamekosana, wamekorogana, wakatengana hivi na hivi, but as for me and Manu Bayaz and the Msenangu fraternity mazee, tumevumiliana, tumeelimishana, tumekosoana na tumefika mbali, tunashukuru Mungu kabisa.
Watu wengi sana ambao wamekuwa pale kwenye Msenangu Band wamekuweko wakitoka na kuhama katika Msenangu Band, lakini wewe toka ulipoanza umekuweko pale kama the major but the main bassist wa Msenangu Band. Congratulations by the way. Kabisa. What does it take kukuwa ni mpigaji bass mkali sana?
Ndio, ndio. Mimi nataka nimshukuru Mungu na sio mkali vile kama mtu anaweza dhania, kwa sababu mziki hauna mwenyewe brother. Sisi ni watu ambao tunajifunza kila siku, na kuna mastaa ambao wame grow tukaona ni mastaa, na kupitia wao tumejifunza, sababu kila wakati tukifanya show unajifunza. Kwa pale mwenzako anafanya kazi unamsikiza, ukitoka hapo ukiingia unajirekebisha na unasonga mbele. So tumekomazwa na watu ambao wametutangulia. Si kwamba nimekita mizizi sana kwa Msenangu Band kama bass player ambaye hakuna mwingine anaweza fanya. Kuna wengi wanaweza fanya, lakini brother, ni neema tu, ni neema. Ile discipline uko nayo mahali unajikubali, unaweza na unajipa moyo kwamba ah, mimi naweza. Kuna mwingine anaweza kuambia ah, brother, haumo kabisa. Hilo litarajie unaambiwa katika sanaa, wewe haumo kabisa. But kitu nashukuru Mungu ni kwamba unajikubali pale uko na unapokea comments positively. Mtu akikwambia ah, bro unaweza, unalipokea kwa njia nzuri. Ah, bro, there's ABCD you have to do. Unalipokea pia positively na unafanya mazoezi, unajirekebisha.
Na ndio hivyo mtu ana grow pole pole. So ni neema tu ya Mungu, brother, kuvumilia mahali na kukubalika kama kiungo muhimu. Nikiwa Msenangu Band, nimejifunza vitu vingi sana, vile tunavyochukuliana as a crew, sisi tunaishi kama family. So kuna ile mwenzako anakukubali na wewe unakubali kazi yake, so hata mtu wa nje akikwambia wewe huwezi, mimi naona haja nifanya kitu, kwa sababu hapo mwenzangu ananiambia, "Bro, you can make it." So ile kutiana moyo, sisi tumejiweka katika level ya kwamba tunaweza fanya kazi. Ndio maana tumejimudu sana kuhakikisha tunafanya hii kazi tupate riziki, familia zetu ziishi hivyo hivyo. So kuvunjwa moyo iko, kutiwa moyo iko. The good thing is ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote, unatia mazoezi hivyo polepole, ukija kwa show unamsikiza mwenzako ile kazi anafanya, unaikubali, unajirekebisha, unajikosoa na life inaendelea. At the end of the day, kuna mwenzako anasema, "Bro, umefika mahali pazuri, you can make it." So hilo ni kitu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimejitia moyo sana, nimejitia moyo sana sana, na sijipigi kifua kwamba nimekita mizizi kwa Msenangu because mimi ati ndio bass player sana. Hapana, there are so many people they can do what I'm doing, even more than what I can do, but ni ile kujipa moyo na kupokea mawazo ya mwingine, kuchanganya na wazo la mwingine, hivyo kupokea vitu positively and you keep on growing kabisa.
Mimi natakia sana show nzuri siku ya leo.
Sana sana. Show ya leo imeweza, imeweza kabisa, imeweza. Baki ya muda kidogo, Msenangu Band ingie kama the next 5 minutes, na we believe itakuwa vizuri zaidi sana. Mimi nashukuru sana brother, nimeshukuru sana na acha tu enjoy hii show.
Ndio.
Ni show nyingine kubwa sana ambayo imeandaliwa na inatia moyo. For real tuna enjoy sana. Let's hope for the best kwamba mashabiki watajaa zaidi ya vile naona sahihi, ili tupate riziki kabisa. So I'm very happy and I welcome everyone to enjoy pamoja. Otherwise nimefurahi sana. Nimefurahi. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.